Katika kitabu cha Marko 5 from verse 25 to 34. Haya, nisome. Inasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu, hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamwelezea kweli yote. Verse 34, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Praise God. Hii neno inatuambia ni about ule mama mwenye alikuwa anatoka damu. Alitoka damu for 12 years. Alitokanga damu kwa 12 good years. Sasa venye alitokanga damu for 12 good years, hii inatuambia hata mashida zako zikiweza kuwa kubwa aje, hata ukiweza kuwa unapitia mambo kubwa aje, big challenges ama vitu mingi kwa life, kuna time yenye unaweza kuwa unaenda kama venye aliguza nini Yesu, venye walikuwa anapita kwa mkutano akamguza tu akapona. Hata unaweza pokea uponyaji, unaweza pokea hata nini, hata unaweza kuwa uko na mashida mengi sana, umepitia mangumu, umeenda kwa kila unajaribu njia zote, unajaribu kwa mienendo yote, unajaribu njia zenye zisizomfurahisha Bwana, na kuna wenye bado tu ukimwendea kwa njia zenye zinamfurahisha Bwana utamsik tu hivyo na utapona. Ukiweza kuwa umepitia mashida kubwa, azin ukiweza kuwa umegonjeka, umeenda hospitali, umejaribu namna zote, umejaribu mitishamba, umejaribu vitu mingi aje, ujue unaweza tu guza tu Yesu, as in umu-accept and you have faith ati atakuponya. Hiyo ni neno letu la leo.